Okay, kwa hivyo unasema ni mke ambaye labda akuelewi na pia
Na ni mambo ya kuzingiziwa pia, mambo za watu, anafuata mambo za watu. Sasa ilinishinda vile mimi naweza kufanya.
na ukisema narudi nyumbani akiwa amechelewa ni kama saa ngapi hivi?
Okay, mosi hata imefika mahali Gidi tumekaa naye, lakini imefika mahali paka ana kitu namkataza, unapata hata mara mingi nilikuwa namwacha kwa nyumba nikienda kazi, unapata kwa nyumba yuko, unampigia simu unamwambia uko wapi, kuna kitu nimesahau,
Mm. Mhm. Mhm.
lakini unakuja kwa hiyo nyumba unapata hiyo kitu yenye unamwambia amkutanisha, hata pengine umwambia achukue bodaboda akukutanishe uchukue hiyo kitu, anakwambia ukifika pale unampigia simu mnaongea, lakini ukifika pale ukikaribu penye umeelewana mkutane, simu imekuwa mteja kidogo. Ukisimama mahali unaona anakupita anapanda gari. Sasa mimi nikaona hapa hakuna msimamo.
Mm.
Sasa akawa ni kama mtu mkora mkora, ni mtu hawezi kueleza kitu straight kwa nyumba. Hata unapata simu amepigiwa simu, lakini sasa amedelete call.
Mm.
Sasa hata unashindwa huyu mtu anakuaje. Sasa ikafika mahali mpaka mimi nikamwambia
Kwa hivyo bwana Austin, tuseme ulikuwa na shuku huyu mke wako labda ana uhusiano uhusiano na jamaa fulani tuseme.
sababu amekuja tu akachange, akaanza hata anapigiwa simu lakini ana delete calls. Hata unamuuliza nini inaendelea, hakuelezi.
Mm. Mm.
Mpaka inafika mahali anakimbia anakuja penye nafanya kazi, anabeba watoto ni wachafu, ananiaibisha mbele ya watu, mpaka mimi na hata pia nakosa kuelewa ni nini. Naambia hata najaribu kuongelesha ndugu zake hata mama, lakini inanishinda vile mimi ninamuelewa.
Okay. Yuko hapa kwa line, Bi Mildred.
Yes.
Umesikia vile mume wako amezungumza?
Nasikia anasema ati nilikuwa natoroka nikienda kazi.
Ah, hajasema hivyo.
Unajua nini Gidi?
Nataka umuombe msamaha kwanza kwa sababu wewe ndio umetuma ujumbe wa patanisho, alafu kisha ndio mzungumze.
Aya, sawa.
Kwa hivyo ongea naye tafadhali.
Austin.
Wewe niambie, acha kuni.
Hello.
Wewe niambie.
Mambo?
Niambie kile tu nataka kuniambia.
Nasema nakuomba msamaha kama unaona nilikukosea, uniombe tu msamaha juu mimi uliniacha na watoto na hata simu nipigiangi kuuliza watoto wanaendelea aje. Mimi sasa hata mahali nimefika sasa nimeshindwa nitafanya aje. Sasa nakuomba uniombe, nikuombe msamaha unisamee kwa yale ambayo nilikukosea.
Nilikupigia simu mara mimi nilikupigia simu mara ngapi kama huko unachukua?
Simu si nilikuwa nashika, hata sasa venye nilikuwa nashika unaanza kunitusi.
Okay, ni sawa. Ndugu yako vile walikuja kwa nyumba usiku, kwa nini hawakuniambia ndugu zako wanakuja usiku? Ndugu zako waliingia kwa nyumba saa ngapi?
Sasa unajua mi walinipigia simu kama wameshuka saa ngapi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ndugu zako, ngoja kwanza, enda polepole. Ndugu zako walikuja kwa nyumba usiku, kwa nini hawakuniambia wanakuja usiku? Walikuja saa 8 ya usiku, kwa nini hawakuniambia wanakuja?
Hiyo saa 8 ilikuwa saa 11 jamani.
Haya, nikakukataza, nimekukataza mara ngapi penye ninafanya kazi, ukienda kunisumbulia, unaenda huko unajua ni picha gani ulikuwa unatoa? Okay, mimi in short, wacha nikwambie in short iko hivi, mimi nilishakusamea but hatuwezi kurudiana.
Mi nilikuwa
Sasa nilioa. Pengine kama ni watoto mimi ninajua niko na watoto najua naweza shughulikia, lakini kama ni wewe tulishaachana. Mimi nilishaoa saa hii na sifikiri tena hata unipigie simu. Saa hii nilishaoa na niko saa hii nilishaoa na niko, kama ni watoto ni sawa, nitashughulikia watoto wangu, lakini kama ni wewe juu ulitaka kufuatana na ndugu zako, fuatana tu nao.
Sasa kama
Mimi saa hii niko na bibi mwingine nilishaoa na sitaki mambo mengine. Kama ni watoto ni sawa, mimi sina shida nao. Watoto ni wangu na ni damu yangu, naweza hata chukua. Juu nilikuitisha hata watoto ukakata. Sasa ikanishinda, nakaanga hivyo tu na nilikuwa nimewazoea. Wewe mara mingi hata unanikutana na mimi unajificha. Mimi hata nimeshinda ile kitu naweza kufanyia. Finally hata nimekupigia nguo zangu ulifanya aje? Si ulichukua nguo zangu mwenyewe unajua vile ulifanya, na nikakuuliza hata mpaka saa hii haukuweza kunijibu. Hata niliuliza ndugu zako wakakata simu, hakuniuliza.
yaani Austin, saa hii umeona mimi sasa ni mbaya, unataka kuoa bibi mwingine, uwezi ukumbuki mahali ulinipata ukanidanganya, sina wazazi sina nini, alafu saa hii unanifanyia madharau, tunasema umeoa.
Saa hii nilishaoa, mimi niko tu, mimi watu naweza shughulikia ni watoto, mimi mambo yako nilishasahau, lakini mimi nikusamea wewe, enda tu penye unaenda. Juu uliniambia hata unaoleka na nikasema ni sawa, hata ukaniambia umeoleka na nikaachana na hiyo story. Ni kama unaweza kuwa na pesa na zianguke, kama pesa mingi na ukose kuzipata. Hiyo Niliachana nayo.
Sasa watoto hata unasema na hata hakuna siku umewahi watumia hata ndururu. Sasa utaanza kuwasaidia lini?
Okay, ni sawa. Mimi watoto usiniambie ati nitaanza kuwasaidia lini. Watoto hata saa hii naweza kuwasaidia, lakini wewe mambo yako tulishaachana. Nilishaoa mimi saa hii. Na tena usinipigie simu ukiniambia ati ni nini.
Na ukae
Hata usinitumie message sababu nilishaoa mimi.
hata kama umeoa umesikia, wacha nikuambie. Ni mimi hata kama umeoa wangapi, mimi ni
Endelea na maisha yako.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
utanipata nyumbani.